Yake. Heri aliyesamehewa na kusitiriwa makosa yake.
Ambaye rohoni mwake hamna ila, na tena Bwana Yesu ni tumaini lake. Ambaye rohoni mwake hamna ila, na tena Bwana Yesu ni tumaini lake.
Atafananisha na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Atafananisha na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Mafuriko yajapo, yeye ni imara, wala tufani vumapo, yeye hatikisiki. Mafuriko yajapo, yeye ni imara, wala tufani vumapo, yeye hatikisiki.
Jenga jenga imani yako ndugu, kwenye mwamba imara Baba ni Yesu. Jenga jenga imani yako ndugu, kwenye mwamba imara Baba ni Yesu.
Maana yeye ni njia, kweli na uzima, mtu aje kwa Mungu Baba bila yeye kimbilio. Maana yeye ni njia, kweli na uzima, mtu aje kwa Mungu Baba bila yeye kimbilio.
Jenga jenga imani yako ndugu, kwenye mwamba imara Baba ni Yesu. Jenga jenga imani yako ndugu, kwenye mwamba imara Baba ni Yesu.
Na yeye ni njia, kweli na uzima, mtu aje kwa Mungu Baba ila yeye mkimbilie. Maana yeye ni njia, kweli na uzima, mtu aje kwa Mungu Baba ila yeye mkimbilie.
Jenga jenga imani yako ndugu, kwenye mwamba imara Baba ni Yesu. Jenga jenga imani yako ndugu, kwenye mwamba imara Baba ni Yesu.
Palikuwa na mtu mmoja jina lake Yusufu, katika nchi ya Kanaani, kapelekwa Misri. Palikuwa na mtu mmoja jina lake Kanani, kapelekwa Misri.
Unyenyekevu wake ulimkweza Yusufu, akawa mwaminifu
katika njia zake.
Unyenyekevu wake ulimkweza Yusufu, akawa mwaminifu
katika njia zake. Palikuwa na mtu mmoja jina lake Yusufu, katika nchi ya Kanani, kapelekwa Misri. Palikuwa na mtu mmoja jina lake Yusufu, katika nchi ya Kanani, kapelekwa Misri.
Na wewe ndugu yangu, kwa nini usiwe kama Yusufu? Alimtegemea Mungu
naye akashinda.
Na wewe ndugu yangu, kwa nini usiwe kama Yusufu? Alimtegemea Mungu
naye akashinda. Na wewe ndugu yangu, kwa nini usiwe kama Yusufu? Alimtegemea Mungu naye akashinda. Na wewe ndugu yangu, kwa nini usiwe kama Yusufu? Alimtegemea Mungu naye akashinda. Palikuwa na mtu mmoja jina lake Yusufu, katika nchi ya Kanani, kapelekwa Misri. Palikuwa na mtu mmoja jina lake Yusufu, katika nchi ya Kanani, kapelekwa Misri.
Unyenyekevu wake ulimkweza Yusufu, akawa mwaminifu
katika njia zake.
Unyenyekevu wake ulimkweza Yusufu, akawa mwaminifu
katika njia zake.
Sababu ya kumuinua Mungu milele.
Hiyo ni sababu, hiyo ni sababu.
Katikati ya mataifa nitamtukuza yeye tu.
Amestahili kupewa sifa na utukufu.
Katikati ya mataifa nitamuinua yeye tu Bwana.
Amestahili kupewa sifa na utukufu.
Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe milele.
Amina, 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 amina.
Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe milele.
Amina, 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 amina.
Nani anaweza kusimulia matendo makuu ya Bwana?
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 Yuko wapi jamani? Asogee aeleze ukuu wa Mungu wetu.
Nani anaweza kusimulia matendo makuu ya Bwana?
Nani anaweza simama aeleze alichotendewa na Mungu?
Nani anaweza kusimulia matendo makuu ya Bwana?
Semeni, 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 semeni.
Nani anaweza kusimulia matendo makuu ya Bwana?
Aliyotendea katika maisha, aliyofanyia katika dunia. Mimi naweza.
Mungu mwenye nguvu, Mungu uliye majibu yetu. Changamoto zetu zote tunapata majibu kwako. Wakati huu tumekuja mbele zako tukiwa na matoleo yetu mikononi. Baba, tumetoa sadaka zetu za hiari, sadaka za ibada, lakini hapa watoto wako wamesimama wakiwa na sadaka ya kusapoti injili vijijini ili watu wafikiwe na injili. Lakini wengine wana zaka mikononi mwao sawa sawa na maelekezo yako ulivyoelekeza tutoe 1 ya 10 ya mapato yetu. Lakini pia iko sadaka imetolewa kusapoti watoto wako kwenda Dodoma, viongozi wetu wa mama. Baba, matoleo haya yote na wengine wanatoa sadaka za shukurani, naomba baraka zako zimiminike kwa kila mmoja ambaye ametoa kwa imani, ametoa akijua, akiwa na uhakika ya kwamba hapotezi, lakini iko baraka. Mungu, achilia baraka kama walivyokuamini watoto wako. Ahadi zako ni ndio na amina. Watendee Bwana, bariki vyanzo vya mapato yao, bariki afya zao, bariki Bwana kila kazi wanayoifanya, bariki maisha yao ya kiroho, huduma zao na kila eneo la maisha yao Mungu likabarikiwe. Changamoto zote wanazokutana nazo, naomba Mungu ingilia kati, sadaka hizi kanene mema kwa ajili ya changamoto hizo, kwa jina la Yesu. Baba, ukalete majibu kwa kila changamoto, mtoto wako akufurahie jinsi ulivyotatua matatizo yao. Nashukuru kwa neema yako Baba, mikononi mwako nakabidhi matoleo haya, yatende kazi nyumbani mwako kama ulivyokusudia kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu.
Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Bwana, na Roho wako Baba unijaze. Baba.
Tu kwa kumaanisha, imba tu kwa kumaanisha, kwa sababu asubuhi ya leo unaweza ukapokea uponyaji wako kwa kumwambia Bwana maneno haya. Kwa sababu asubuhi ya leo unaweza ukapokea uzima wako kwa kumwambia Bwana maneno haya. Ye Baba yangu, Baba yangu, uliye mbinguni, naomba ye, naomba unigange uniponye Baba, uniponye afya yangu Bwana, wako na roho wako Bwana nijaze. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange,
Tunakuabudu wewe Mungu mkuu. Tunakuinulia sauti zetu Mungu mkuu. Tunaleta heshima zetu kwako Mungu mkuu. Hakuna alinganishwaye na wewe. Uinuliwe Mungu, utukuzwe Baba, upewe sifa Mfalme. Sante kwa neema yako isiyokoma katika maisha yetu. Tunauona wema wako, tunaziona baraka zako, tunauona uzuri wako. Baba, pokea heshima, pokea utukufu, jina lako libarikiwe. Sante kwa uaminifu wako, sante kwa ukuu wako, sante kwa nguvu zako. Karibu Baba, ukatuhudumie, tembea katikati yetu, pokea sifa na shukurani, jina lako libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Niwakaribishe katika ibada hii muhimu sana ya kuwaombea watoto. Nijitambulishe kwenu, naitwa Musa Isaya Onyango, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Bunda mjini, mahala hapa tulipo, na ni askofu wa jimbo la Bunda, kanisa letu la EAGT. Nimetamani sana tuwe na ibada hii muhimu ya kuwapeleka watoto wetu mbele za Mungu kutokana na umuhimu wa watoto hawa. Nilipokuwa ninasoma maandiko, nikakutana na maandiko ambayo yakaniongezea hamasa kabisa, yakaniongezea hamasa ya kulitekeleza jambo hili. Naomba nisome andiko hilo, halafu litaambatana na maelezo ya kujazia, na mwisho tutakwenda moja kwa moja kuwaombea watoto wetu. Hili andiko ni ahadi ya Mungu juu ya wazao wa wacha Mungu. Ahadi ya Mungu juu ya wazao wa wacha Mungu. Kwa lugha rahisi, watoto wa wacha Mungu. Wengine ningesema wazao, labda mtu mwingine anapata shida kidogo kuelewa wazao ni nini, lakini namaanisha watoto wa wacha Mungu. Kagundua Mungu ameahidi jambo kubwa sana. Hili jambo limenishika moyo wangu. Zaburi sura ya 112, Zaburi sura ya 112 na mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Mungu nasema, haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya Mungu kwa wazao wa wacha Mungu, mimi nilipoisoma ikanishangaza. Mwandishi anaanza kwa kumsifu Mungu. Unajua neno haleluya linamaanisha msifuni Bwana. Kwa hiyo anaanza kwa kumsifu Bwana kwa sababu ana kitu anataka kusema kikubwa hapo. Anasema msifuni Bwana. Alafu anasema heri mtu yule amchaye Bwana. Heri mtu yule amchaye Bwana. Manake mtu ambaye ameokoka, anamheshimu Mungu, anamwabudu Mungu katika roho na kweli, anamtumikia Mungu kwa uaminifu, anatembea na Mungu kwa uaminifu, huyo maandiko yanamuita heri. Na neno heri linamaanisha amebarikiwa, blessed. Amebarikiwa. Heri mtu yule amchaye Bwana. Jamani, sisi tunamcha Bwana. Hii heri inatuhusu. Anasema apendezwaye sana na maagizo yake. Huyo amchaye Bwana, anaongezea kipengele, apendezwaye sana na maagizo yake. Yaani mtu ameokoka na anafurahia sana neno la Mungu. Sio tu kulifurahia, lakini analiishi hilo neno la Mungu kwa uaminifu wote. Sasa huyu mtu anaambiwa nini? Mstari wa pili anasema wazao wake, mbona nimesema watoto wake watakuwa hodari duniani. Watoto wake watakuwa hodari duniani. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Lakini anaongezea anasema kizazi cha wenye adili, ni hao wacha Mungu waliookoka. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Bado na maana ile ile ya uzao wa hao watu wanaomcha Mungu. Wenye adili maanake watu waadilifu wanaomcha Mungu na wanatembea katika maadili ya kimungu kwa uaminifu wote. Hebu ona hii ahadi. Mimi hii ndio imenishika. Nikasema hili litakuwa andiko letu kuu katika ibada hii muhimu ya kuwaombea watoto wetu. Kwa nini? Kwa sababu kumbe Mungu ameahidi jambo kubwa sana kwamba watoto wa mtu anayemcha Mungu watakuwa hodari duniani. Hazungumzii mbinguni, na si kwamba amaanishi kwamba hawataingia, si kwamba anamaanisha kwamba hawataingia mbinguni, lakini anazungumzia wakiwa hapa duniani, wakiwa wanaishi duniani watakuwa hodari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili tuone ahadi hii ya Mungu ikitimia kwa watoto wetu, na mimi natamani sana, nilipolisoma hili kaanza kuwaona watoto wangu, nikasema hii naifuatilia kwa nguvu zangu zote. Natamani kuona watoto wangu wakiwa hodari duniani, wakiwa watu hodari, watu wenye uwezo, watu ambao si dhaifu dhaifu duniani. Natamani. Sasa ili tuone, kuna wajibu kwa pande mbili. Kuna wajibu wa wazazi na wajibu wa watoto. Wajibu wa wazazi unapatikana katika Mithali 22:6. Mithali 22:6. Msomaji wangu tafadhali, kama unaweza kufungua kwa haraka. Mithali 22 mstari wa 6. Huu ni wajibu wa wazazi. Mungu ameshaahidi watoto wetu kuwa hodari, waliobarikiwa.
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Huu ni wajibu wa wazazi ili kuhakikisha Ahadi ya Mungu inatimia. Labda niulize, inawezekana mimi tu nimeshawishika na jambo hili. Niulize kama kuna watu, kuna wazazi hapa ambao mnasikia kushikwa na andiko hili na mnatamani watoto wenu wawe watu hodari duniani. Nione mikono juu kama mpo wazazi wa namna hiyo. Asante. Sasa tunao wajibu. Wajibu wetu tumepewa katika Mithali 22:6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ndugu zangu, watoto hawalelewi kwa fimbo peke yake, lakini maombi ni muhimu sana. Kuna roho zinavamia watoto, halafu utachapa na kuchapa na kuchapa, mtoto habadiliki, kwa sababu kinachosumbua kiko ndani, sio kwenye mwili. Utakuwa unachapa mwili, mwili unaumia. Simaanishi kwamba tusichape watoto. Biblia imesema fimbo inafaa kwa mtoto, kwamba usimnyime mtoto mapigo, maana utampiga kwa fimbo naye hata kufa. Na ujinga umefungwa kwenye moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itauondoa huo ujinga. Kwa kuna ujinga, ujinga unaondolewa kwa nini? Kwa fimbo ya adhabu. Lakini roho haiondolewi kwa fimbo. Kuna maroho yanayovamia watoto wetu, yanaingiza tabia mbaya, wanaanza kufanya vitu vilivyo kinyume na Mungu, na kwa namna hiyo wanapoteza ushirika na Mungu, wanapoteza uhusiano na Mungu. Sasa Mungu anaposema watakuwa hodari duniani, hawatakuwa hodari wakiwa nje ya Mungu. Maana aliyeahidi ni Mungu, na wao sasa wako kwa shetani. Mungu hatawafanya hodari wakiwa kwa shetani, atawafanya hodari wakiwa kwa Mungu. Ndio maana Mungu akasema mlee mtoto wako katika njia impasayo. Na hili ni wajibu wa mzazi. Mungu anaposema mlee mtoto, anazungumzia mzazi. Mzazi ndo mlezi namba moja wa kuhakikisha mtoto wangu anatembea katika njia ya Mungu. Unamwelekeza, unamwambia yampasayo, unamwambia Mungu ni nani, unamweleza nini Mungu anataka katika maisha yake, nini Mungu hataki. Huo ni wajibu wetu. Bahati mbaya sana wako wacha Mungu ambao hawajali wajibu huu. Wao wako bize na biashara, bize kazini, wako na mambo yao, wakirudi nyumbani wamechoka, hawana mpango na watoto, ni kwenda ni kula na kwenda kulala basi, na kesho anaamka, ubize unaendelea. Sikiliza mtu wa Mungu, unapoteza kitu muhimu sana kwa watoto wako, na huko mbele utajuta, kwa nini niliwatelekeza watoto wangu? Kwa nini sikushughulika na watoto wangu? Maana Mungu hatashuka, yeye ashughulike nao mwenyewe wakati ameshakupa wajibu wewe mzazi. Uwe na uchungu na watoto wako, uwe na mzigo na watoto wako, ushughulike nao, uwaombee, lakini uwafundishe. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwaombea, lakini tuna wajibu wa kuwafundisha, kuwaelekeza, kuwaonya. Tuko pamoja? Kuna slogan moja ambayo imekuwa ikisemwa semwa katika nchi yetu, tumerithishwa tuwarithishe. Mwahi kuisikia? Tumerithishwa tuwarithishe. Mimi wazazi wangu walijitahidi sana katika swala hilo la ibada, na waliwekeza vitu vingi sana vizuri kwetu sana. Mama yangu yuko hapa sana. Na wale tuliokuwa tunawasikiliza vizuri wazazi wetu, mpaka leo tuko salama. Wale waliokuwa na tabia ya ukaidi, maana wenzetu walikuwa wanaonyesha ukaidi tu pale pale, hata ibada hawataki. Yaani walikuwa na namna ya kutoheshimu wazazi. Kwa kweli hatima yao ni mbaya. Tunamuona Timotheo anarithishwa imani ambayo ilianzia kwa bibi yake. Naomba Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, sorry, sura ya kwanza mstari wa 5. Karibu.
Nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo.
Timotheo ni kijana ambaye alichipuka Akiwa ni mcha Mungu kweli kweli. Na Paulo katika ziara zake anakutana naye na anamkubali, anamfurahia. Kijana mdogo lakini anampenda Mungu, anamcha Mungu, anaonesha uwezo mkubwa. Paulo anashawishika kuambatana naye katika huduma. Sasa hapa anamwandikia waraka, ameshakuwa naye katika huduma kwa muda mrefu na anamwandaa kwa ajili ya kusimama mwenyewe katika huduma atumike. Anamwambia maneno haya, anasema nikikumbuka imani yako ambayo kwanza ilikaa kwa bibi yako Lois. Maanake huyu bibi alikuwa ni mcha Mungu na alifanya kazi kubwa ya kuwekeza neno la Mungu kwa binti yake anaitwa Lois, ambaye ndiye mama yake na Timotheo. Alifanya kazi kubwa, alijali, alihakikisha ibada za usiku, anafundisha neno la Mungu kwa Lois. Lazima mzazi wewe mwenyewe uwe vizuri. Hakikisha siku zote unapambana kukaa vizuri. Tumche Mungu, tumche Bwana kwa kumaanisha. Wazazi tuishi maisha matakatifu. Wazazi tumtumikie Mungu kwa uaminifu, tuwe waadilifu, tuwe wanyoofu, tuwe na mwenendo mzuri. Vaa yetu iwe mfano kwa watoto wetu, maneno yetu yawe mfano mzuri kwa watoto wetu. Maana watoto wanajifunza si kwa maneno tu tunayowaambia, lakini wanaona pia maisha yetu tunavyoishi, namna tunavyoheshimu ibada. Sasa we mzazi mchovu wa ibada, toro wa ibada, utasisitizaje watoto wako kwa kuheshimu ibada na wanakuona ulivyo, unavyokaidi maelekezo ya mchungaji? Mchungaji anasema turudi jioni, haurudi, na watoto wanaona. Utawasaidia watoto wako? Uwe kielelezo cha matendo mema. Kauli zako, namna unavyozungumza na mama wa kwako, kauli nzuri, sio makauli ya kijeuri jeuri na matusi juu, wakati mwingine na kupiga mwanamke, hata kama usipopiga physically, lakini maneno yako tu yanapiga maneno magumu mabaya, na unamdhalilisha mbele ya watoto, unaongea vitu vibaya kwa mke wako mbele ya watoto, huwezi kuwasaidia. Zaburi sura ya 11 mstari wa 3 inasema nini? Kama misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Hilo ni swali. Wafalme wa Kwanza 14:22. Nakupa majibu ya kama misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Wafalme wa Kwanza 14:22.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
basi Yuda wakafanya maovu machoni pa Bwana, wakamtia wivu kwa makosa yao walioyakosa kuliko yote walioyafanya baba zao.
Wakafanya
Wakafanya maovu machoni pa Bwana, wakamtia wivu kwa makosa yao walioyakosa kuliko yote walioyafanya baba zao.
Kuliko yote walioyafanya baba zao. Wazungu wanasema like father like son. Kama alivyo baba ndivyo atakuwa na mtoto. Lakini sasa Biblia inatuambia sio tu like father like son. Son atapitiliza, watoto watapitiliza, watafanya vibaya kuliko wazazi wao. Ndivyo maandiko yanatuambia. Na Waamuzi sura ya 2 mstari wa 19 Biblia inasema, lakini ikawa wakati alipokufa mwamuzi huyo, wakarudi nyuma wakafanya maovu kuliko baba zao kwa kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuinama mbele yao. Hawakuacha matendo yao wala njia zao za ukaidi. Kwa hilo neno kuliko baba zao, kuliko baba zao. Sasa baba imewakilisha wazazi. Kwa hiyo sio tu kuliko baba, lakini kuliko baba na mama, kuliko wazazi wao, ndio lugha inayomaanishwa pale. Kwa wazazi, tuwe msingi mzuri kwa watoto wetu. Tuwe mfano wa kuigwa kwa watoto wetu. Sikiliza, tusipofanya hivyo tunawapoteza na watapotea, na hii ahadi ya Mungu haitatimia kwao. Tuwe mfano mzuri, uwe mwenendo mzuri wa kuigwa, uwe na nguvu. Unajua kama uko vizuri unakuwa na uwezo wa kuonya, kufundisha, kukemea kwa ujasiri, kwa sababu Unayaishi hayo unayowafundisha watoto wako. Tukiwa msingi mzuri, tutawarithisha watoto wetu mambo mema ya kiungu, na tutaona ahadi hii ikitimia kwao kwamba wazao wa wacha Mungu watakuwa hodari duniani. Haleluya, haleluya. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa hilo. Wajibu wa watoto. Huu ni wajibu wa wazazi, nimeeleza. Wajibu wa watoto. Watoto wana wajibu mmoja, ni kuwasikiliza wazazi, kukubali kufundishika, kukubali kuonywa. Mithali 1:8 hadi 10. Mithali 1:8 hadi 10.
Mungu anasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako.
Tunachokitafuta hapa ni ahadi ya Mungu itimie kwa vijana wetu na watoto wetu, ahadi ya wao kuwa hodari duniani. Sasa nimeeleza wajibu wa wazazi, naeleza sasa wajibu wenu ninyi watoto, watoto wadogo na ninyi vijana. Wajibu wenu, Biblia inasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Vijana mnanisikia? Watoto mnanisikia? Vijana mnanisikia? Yasikilize. Sasa wengine wazazi wenu hawajaokoka. Sasa kwa sababu hawajaokoka, ule msingi wa kweli ya Mungu hawana, lakini maadili ya kawaida wanayo. Wanapowafundisha, wanapowaonya katika mambo yale ambayo yako sahihi, wasikilizeni. Simaanishi sasa sikilize babako na mama yako anakuambia niletee ugoro, anakuambia kauze pombe, maana wewe pombe ndiyo imekusomesha, sijui kafanye nini. Simaanishi hivyo. Tutawasikiliza kwa mambo mazuri. Lakini ninyi vijana ambao wazazi wenu hawajaokoka, mimi najiweka dhamana ya kuwa baba yenu kwa mujibu wa Biblia. Biblia imeniweka kuwa baba wa kiroho. Amen, amen. Nisikilize, jifunze kwangu. Hata kama baba yako ni mlevi, hana maadili yoyote, na ndiye anakuambia nenda kwa waganga kienyeji, ndiye anakuambia kafanye vitu vya hovyo. Sasa dhamana yako kwangu mimi ndio kiongozi, ndio baba yako wa kiroho. Nisikilize, iga kwangu, jifunze kwangu. Amen, amen. Ehe, kwa hiyo unaposema msikilize baba yako na mama yako, sasa kama baba yako anafanyaga vitu vya hovyo, wewe elekeza kwa mchungaji wako. Sasa tuko pamoja? Anasema kwa maana haya yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako. Wazazi waliookoka, malezi wanayotoa kwenu, maana anasema yatakuwa kilemba cha neema. Neema ya Mungu itakufunika kwa sababu ya malezi mazuri, maonyo na mafundisho na maelekezo ya wazazi wako. Kwa hiyo yasikilizeni mausia na maonyo na mafundisho ya wazazi. Anasema yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Mwanangu, wenye dhambi ikikushawishi wewe usikubali. Mithali sura ya 6 mstari wa 20 hadi 24. Wajibu wenu watoto na vijana ni kuwasikiliza wazazi. Mithali 6:20 hadi 24.
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima.
Ni taa, ni nuru.
Yakulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto, vijana, Acheni ukaidi. Wasikilizeni wazazi wenu. Sikiliza mchungaji wako. Tunachokitafuta hapa ni nini? Uwe hodari duniani. Amen. Kijana, usiwe mtu wa ovyo ovyo, uwe hodari duniani. Mithali 23, 22 hadi 25. Msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Mnasikia vijana? Mnasema huyu mzee hana sera, huyu dingi huyu amezeeka, amepitwa na wakati, mjinga. Acha maneno ya kipumbavu hayo. Ninyi vijana, na hiyo hasa kwa vijana, umeanza kuotaota ndevu kabezi bezi na sauti imeanza kukoroma, unasema huyu dingi hana sera, huyu kapitwa na wakati, huyu kazeeka. Acha kabisa. Tuko pamoja? Msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Ninaposema hata wale wazazi ambao hawamchi Mungu, anapokuambia yasiyofaa, usimpinge kwa dharau, mwelimishe tu, mwambie baba, mimi nimeokoka na hili hapa kwa imani yangu Mungu hanikubali kufanya hivyo. Kwa nidhamu tu namueleza vizuri, sio kwa jeuri na kwa ukaidi kaidi, hapana. Mithali 10:1 inasema nini?
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Ni mzigo wa mamaye. Wazazi, tusipokuwa msingi mzuri, maana huu ni mtandao, tusipokuwa msingi mzuri na tusipowekeza kwa bidii katika kuwafundisha na kuwaombea watoto wetu katika njia yapasayo, watapoteza mwelekeo. Wakipoteza watakuwa wapumbavu, na wakiwa wapumbavu, maandiko yanasema mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Kwa nini mamaye? Wazazi wa kike ndio wanakaa na watoto sana, ndio wana uchungu sana kuliko hata wazazi wa kiume. Mtoto anapoharibika, baba ndio wa kwanza kukaa mbali na mtoto na kusema wewe sio mtoto wangu. Lakini wazazi wa kike huwa wanakomaa nao hata kama ameharibika kiasi gani, wanakomaa nao. Nimeona, nimejifunza na nimethibitisha hilo. Ndio maana Biblia inasema ni mzigo kwa mamaye. Maana baba anajivua kabisa, wewe sio mtoto wangu, hataki kusikia kabisa habari zake, wala kwamba anakula nini, anaishije, baba hataki kusikia. Lakini mama anakomaa naye. Wakati mwingine baba anasema asile chakula huyu, mama anamfichia chakula. Ni mzigo wa mamaye. Mwana mpumbavu. Ninyi watoto msio wapumbavu mkawa mzigo kwa mama zenu. Wako wazazi hapa wanalia mpaka leo, wana watoto ambao ni mzigo. Mzazi, jipe moyo kama uko namna hiyo, endelea kumwombea, usimkatie tamaa. Komaa naye, komaa naye, endelea kumwombea. Machozi yako si bure, iko siku Mungu atakutana naye. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza haya na nitamani sana yasikomee hapa, lakini yasikike nchi nzima na hata nje ya nchi, ili sisi sote wazazi wote wenye akili tushikamane katika kuwapigania watoto wetu. Tuwapiganie kwa maombi, tuwapiganie kwa sisi wenyewe kwa vielelezo, tuwapiganie kwa kuwaombea na kuwafundisha na kuwaelekeza katika njia iwapasayo. Sina muda wa kufafanua mengi juu ya malezi ya watoto, tutaendelea kujifunza hayo, lakini nimetamani angalau kwa muhtasari tuyafahamu haya. Kanisa tuwe na ibada maalum ya kuwaombea watoto wetu na vijana wetu, maana mkakati wa shetani ni mbaya sana juu yao. Anapambana na ahadi ya Mungu ambayo Mungu amesema wazao wa wacha Mungu watakuwa hodari duniani. Amen. Amen. Baada ya kusema maneno haya, ninaomba sasa niwaombe watoto wetu wote na vijana, maana ni target kubwa kwa shetani. Naomba sasa mpite mbele watoto wetu wote na vijana wetu, naomba mpite mbele. Sio kwa majeshi,
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
sio kwa majeshi
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa
wala silaha, ni kwa Roho.
Tembea nje. Nataka wote tushirikiane.
Zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Nguvu za giza,
Nguvu za giza.
Mungu atusamehe pale tuliposahau wajibu wetu. Tumetelekeza watoto wetu, hatujawekeza kwao, hatujawa mfano mzuri kwao, hatujawa mfano mzuri kwao. Misingi imeharibika. Na maandiko yanasema kama misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Wataharibika kuliko baba zao. Kwa hiyo tumwambie Mungu tusamehe pale tulipo telekeza watoto, hatujawa mfano mzuri kwao, hatujawekeza kwao maonyo, mafundisho, ibada za nyumbani zenye maelekezo. Tutamwambia Mungu tusamehe, na Mungu anarehemu. Na sasa tutamdai Mungu, tumwambie Mungu, umesema wazao wacha Mungu watakuwa hodari. Sikia nikwambie, sikia. Nilipoelekeza wajibu wa wazazi wa kuwa msingi mzuri na mafundisho mazuri, sikia, nikaelekeza na wajibu wa watoto. Wazazi wanaweza kutekeleza wajibu wao, watoto wakaacha kutii. Hili ni janga baya. Lazima tulie kwa Mungu. Baba, tumekosa kuwa mfano mzuri kwa watoto wetu. Tusamehe, nisamehe mimi mchungaji ambaye sikutekeleza wajibu wangu wa kuwa kielelezo, wa kuwa mfano. Samehe, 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 samehe wazazi wote. Tusamehe sisi wazazi. Mungu turehemu, tumemaanisha, tunalia mbele zako, tunarudi miguuni pako Mungu. Tunarudi, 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 wazazi tunarudi, tunarudi, tunalia ya Mungu, tusamehe, tusamehe, tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie wazazi wa Tanzania wote, wa Tanzania, wazazi wa Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu samehe wazazi duniani, wazazi waliopotoka kimaadili, wazazi wasiotii. Kwa jina la Yesu Baba, tunaombea watoto wetu, roho ya ukaidi itoke ndani yao, roho ya ukaidi, roho ya kutotii wazazi, roho ya kutokusikiliza wazazi, roho ya kutokusikiliza wachungaji, roho ya kutokusikiliza watumishi wa Mungu, tunaikemea, toka kwa jina la Yesu. Pepo la ukaidi, pepo la ukaidi, pepo la ukaidi, roho ya ukaidi, roho ya uasi ndani ya watoto, ndani ya vijana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vijana Gen Z, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka, funguka, funguka. Roho ya uasi toka, toka, toka. Roho ya uasi, roho ya kutokutii, roho ya kutokuwasikiliza wazazi, toka kwa jina la Yesu, toka. Roho ya kudharau wazazi, roho ya kudharau wazazi, roho ya kutokuwatii, roho ya kutokuwasikiliza, toka kwa jina la Yesu. Wabakaji wote Mungu kashughulike nao. Bariki nchi hii, iwe nchi inayokucha wewe. Tunakataa rushwa, tunakataa ufisadi, tunakataa namna yoyote ya uvunjifu wa amani. Tunaendea kipindi Baba cha uchaguzi kwa jina la Yesu. Ee Mungu, kampeni za mwaka huu, kampeni zikawe kampeni za amani, sio kampeni za matusi, sio kampeni za uchokozi, sio kampeni za uvunjifu wa amani. Katika jina la Yesu naiombea nchi nzima, nchi nzima, amani na utulivu, siasa za ukomavu, sio siasa za matusi, sio siasa za vita, siasa za umwagaji damu tunazifungia nje, hatuzitaki katika nchi yetu kwa jina la Yesu. Asante kwa wachanga walioko matumboni, umewabariki, tumebarikiwa. Asante, tumepokea kwa moyo wa shukrani katika jina la Yesu Kristo. Wabariki ndugu zetu wa Star TV ambao wanajitolea kuja makanisani kuweza kuchukua habari hizi na kuzirusha. Bariki television hii ya Star TV, ukaibarikie. Bariki Sibuka TV, TV ya EAGT, kaibarikie katika jina la Yesu. Bariki kanisa lote, neema yako ikawe kubwa, na weka wanao mikononi mwako wanapotawanyika kurudi majumbani, wende pamoja nao, neema yako iwafunike.
Baba, walinde, watunze, watendee mema. Pokea heshima, pokea sifa, pokea utukufu. Tunapoianza wiki mpya, wiki ya kesho, kwa ajili ya ulinzi wako na mema yote ambayo utayafanya kwa watu wako. Sifa, utukufu, heshima zikurudie wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Unabadili historia, Mungu, unabadili historia, Mungu, unabadili historia, Mungu, unabadili historia, Mungu.
Ni nani angetambua kwa akili zake kufika alipo leo kama sio wewe Mungu? Ni nani angejua kwa ujanja wake kufika alipo hapo kama sio wewe Mungu? Ulibadili historia ya Yusufu chini kule matopeni, wewe Bwana umewapandisha. Nimewaona walio ni matajiri wanakutolea. Ulibadili historia walioitwa walalai, leo hii ni watumishi wanakutumikia. Usichoke ndugu kumwomba.